Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii inaitwa Mdunguaji wa Goma. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Miguu ya Kuku tayari yuko katika mji wa Goma huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuendeleza misheni yake ya kuwamaliza watu watano waliobakia mara baada ya kumaliza Jenerali Fred Mutesa. Na mara ya mwisho tulimuona alikuwa katika duka la silaha akizichagua tayari kwa ajili ya kazi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Lisali moja lilimtosha kuchagua kila kitu ambacho alikuwa anataka kwenye hili duka la silaha za kisasa, na kisha alipewa begi maalumu ambalo alihifadhi vitu vyake vyote ambavyo alikuwa amenunua, na huku bunduki alikuwa amezisambaratisha na kila kifaa kilikuwa kimekaa kivyake. Na kutakia kazi njema comrade. Lakini kama utahitaji msaada wote basi usisite kuwasiliana na mimi. Na najua unajua vizuri kabisa namna gani ambapo utaweza kuwasiliana na mimi. Bob Brando alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Miguu ya Kuku, na huku alikuwa anamuongoza kwenye njia nyingine tofauti na hiyo ambayo alikuwa amepitia kuelekea hapo. Na alikwenda kutokea kanisani, na mchungaji wa kanisa hilo alikuwa ni huyo Bwana Bob Brando, akiwa anatumia jina la mchungaji Emmanuel Mutasa. Mchana huo hakukuwa na waumini pale kanisani. Kwa sasa ilikuwa ni rahisi kutoka kupitia kwenye mlango wa kuingilia kwenye kitubio. Miguu ya Kuku alitoka na huku alikuwa amebeba begi lake, na nyuma yake alikuwepo mchungaji Emmanuel aka Bob Brando. Kazi imekwisha bosi, Bob alikuwa anazungumza vile. Nawe pia nakutakia ibada njema. Miguu ya Kuku alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaondoka kwenye viunga vya kanisa. Alitembea mpaka alipofika kwenye kituo cha daladala cha Angani. Alipofika alipanda daladala za kuelekea maili ya 3. Dakika kama 15 zilitosha kuwafikisha maili 3 yeye pamoja na abiria wenzake. Miguu ya Kuku alishuka kwenye daladala na huku alikuwa na begi lake mkononi, na kisha alitembea kuelekea katika upande wa pili wa kituo ambacho alikuwa ameshukia, na huku alipanda taksi na kuomba apelekwe katika hoteli ya La Paxa. Dakika chache zilitosha kuwafikisha katika hoteli hiyo. Alishuka na kisha kumlipa dereva taksi, na kisha yeye alivuta hatua na kuelekea getini. Alipita geti ambalo ukaguzi haukuwa unafanyika, lakini akazuiliwa na walinzi. Ni lazima ukaguliwe hapa wewe pamoja na mizigo yako ndugu. Mlinzi mmoja alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Miguu ya Kuku. Sawa ndugu yangu, hakuna tatizo. Alikuwa anajibu vile Miguu ya Kuku, na huku alikuwa anafuata mlinzi ambaye huyu alikuwa na kifaa maalum kwa ajili ya kukagulia. Alikaguliwa mwili mzima na kisha begi lake likakaguliwa pia. Mara baada ya hapo akaruhusiwa kuondoka. Lakini samahani sana kwa usumbufu ndugu. Yule mlinzi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anajenga tabasamu la urafiki. Hicho ndicho ambacho Miguu ya Kuku alikuwa anataka. Naye alitabasamu na huku alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa noti ya $50. Na siku zote mimi huwa napenda sana mtu anayetimiza wajibu wake. Usijali kabisa kuniomba radhi. Alikuwa anazungumza vile Miguu ya Kuku, na huku alikuwa anampatia huyu mlinzi ile $50. Na hii ni kwa ajili gani? Mlinzi alishangaa na kisha kuuliza swali. Hiyo ni kama zawadi tu, kwa sababu unajali sana kazi yako. Wala usiwe na wasiwasi kabisa afande. Alikuwa anazungumza vile Miguu ya Kuku, na huku alikuwa anatabasamu kiurafiki na kuanza kuondoka, na alikuwa anamwacha huyo mlinzi alikuwa amezubaa. Miguu ya Kuku alikuwa na sababu zake kumpatia mlinzi ile pesa. Siku zote alikuwa anaamini nguvu ya pesa ni kubwa sana na huwa inalainisha roho ya mtu bila kupenda. Lengo lake alikuwa anataka hata siku nyingine awe anapita hapa bila hata kukaguliwa.
Alikuwa analainisha moyo wa mlinzi ili kusudi asahau majukumu yake kila pale ambapo atamuona, kwa sababu atakuwa anamchukulia kama rafiki kwake. Mara baada ya kupita pale getini, miguu ya kuku aliingia chumbani kwake na kutoa begi lake chini, na kisha alivua nguo zake na kuelekea maliwatoni. Alitumia dakika chache kuoga na kisha alitoka na kuelekea katika upande wa jiko na kujipikia chakula cha mnavu, viazi pamoja na nyama kavu. Alipomaliza kupika alianza kula taratibu, na huku alikuwa anafuatilia habari mbalimbali kwenye TV. Hakuona kulikuwa na habari mpya zaidi ya taarifa zile zile za kifo cha Brigadia Fred Mutesa ambaye alikuwa anaagwa katika uwanja wa Mashujaa huko Kinshasa, ambako ndiko alikuwa anatarajiwa kuzikwa. Alipomaliza kula alikunywa maji mengi ya baridi na kisha alikaa kwenye sofa moja la kisasa ambalo lilikuwepo katika chumba hicho. Alianza kuweka mipango yake vizuri, na huku alikuwa anawaza kuchukua uhai wa mtu mwingine tena. Alikuwa anataka kupunguza idadi ya watu ili kusudi abaki na Papa Deo mwenyewe na kisha walishane ubabe ndani ya Goma. Miguu ya kuku aliinuka na kisha kuelekea katika upande ambao aliona kulikuwa na kompyuta ambayo ilikuwa imeunganishwa na wifi. Aliingia sehemu ambayo alikuwa anataka na kisha aliingiza jina la Swai Makambo. Ni kama tu ambavyo ilikuwa mwanzo. Taarifa zake hazikutofautiana sana. Maelezo yalikuwa ni yale yalikumhusu, na huku akinadiwa kama daktari bingwa wa mifupa ndani ya Kongo. Alikuwa pia ni mganga mkuu wa Dei Hospitali, hospitali ambayo iko katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Miguu ya kuku aliachana na huyo Dr. Swai, akatafuta jina la Tatu Banenga ambaye huyo alikuwa ni mkurugenzi wa usalama katika ofisi ya waziri mkuu, lakini pia alikuwa ni mlinzi wa waziri mkuu. Aliweka mkono wake kidevuni na huku alikuwa anajaribu kuwaza jambo la kufanya, lakini sasa kila kitu ambacho alikuwa anawaza alikuwa anaona kabisa kwamba hakifai kutumika. Hatimaye aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Bob Rando. Pastor Emmanuel hapa anazungumza. Nani mwenzangu? Sauti iliitikia upande wa pili wa simu. Ni Zuki hapa. Ah, vipi, niambie bwana mkubwa. Nilikuwa nahitaji taarifa ya upako mchungaji wangu. Ni kutoka kifungu gani cha maandiko? Nyuma ya PM, mstari wa kwanza. Lakini pia dai uhai nambari 1. Sawa. Basi napekua kitabu changu hapa mara moja na kisha nitakupigia. Bob Rando alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakata simu. Walikuwa wametumia mafumbo kuwasiliana na huku kila mtu alikuwa anajua ni kitu gani mwenzake alikuwa anamaanisha. Ambapo PM ilikuwa inamaanisha Prime Minister, yani waziri mkuu, na nyuma yake ilikuwa inamaanisha ulinzi, na nambari 1 ilimaanisha mlinzi wa kwanza kutoka nyuma ya huyo waziri mkuu. Lakini pia dai uhai ilikuwa inamaanisha Dei Hospitali, na nambari 1 ilimaanisha kiongozi mkuu wa hiyo hospitali. Dakika 3 baadaye simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Bob Rando. Amani ya Bwana iwe nawe. Alianza kuzungumza pale bwana Bob Rando kutokea huko upande wa pili wa simu. Milele amina mchungaji. Miguu ya kuku na yeye alikuwa anajibu vile. Hivi vyote ambavyo umevitaja ni vifungu ambavyo vinakutana pamoja na vina maana sawa sawa, na uhai upo hapo hapo pia kwa PM. Bob alikuwa anazungumza vile na kisha kukata simu bila kusubiria majibu. Miguu ya kuku alipiga ngumi hewani kwa kushangilia kwa ushindi. Ujumbe ambao alikuwa amepewa ulikuwa na maana kubwa sana kwake. Kiufupi ni kwamba Daktari Swai pamoja na Tatu Banenga walikuwa wanafahamiana vizuri na walikuwa wanafanya kazi wote kwa waziri mkuu. Kwa sasa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Dr. Swai licha kwamba alikuwa ni mganga mkuu katika hospitali ya Dei, lakini pia alikuwa ni daktari special wa waziri mkuu. Kwake huo ulikuwa ni kama ushindi kukutanisha maadui zake katika sehemu moja, na alikuwa anataka awapate wote katika siku moja na kuwapunguza wote wawili kwa pamoja. Kwa sasa miguu ya kuku alikuwa anahitaji kujua ni namna gani ataweza kuwapata wote. Haraka sana alichukua simu yake na kumpigia tena Bob Rando. Samahani tena kwa usumbufu mchungaji.
Alianza kwa kuzungumza pale miguu ya kuku. Usiwe na wasiwasi kabisa, nipo kwa ajili ya msaada wakati wote. Bob Rando alikuwa anazungumza vile kutokea huko upande wa pili wa simu. Eti naweza kuhudhuria ibada yako siku gani? Yaani inamaanisha kwamba ibada ya watu wote, na itakuwa ni AM au PM? Miguu ya kuku alikuwa anauliza pale swali kwa mafumbo. Maana yake ilikuwa ni kwamba ni lini kutakuwa na mkutano wa waziri mkuu na wananchi, na itakuwa ni asubuhi ama jioni? Ni siku kama 3 kutoka leo, na utakuwa saa 9 alasiri, viwanja vya angani. Bob Rando alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anamaanisha kwamba mkutano kati ya waziri mkuu na wananchi utakuwa kuanzia saa 9 za alasiri na utakuwa katika uwanja wa angani, na itakuwa ni siku 3 kutoka siku hiyo. Nashukuru sana na ubarikiwe sana mchungaji. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anajiandaa kukata simu. Unakaribishwa sana siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni maalum kwa ajili ya waumini wote. Bob Rando alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anakata simu bila kusubiria majibu. Mara baada ya kuachana na Bob Rando, haraka haraka miguu ya kuku alianza kutafuta ramani ya uwanja wa angani. Ramani ilipojitokeza kwenye kioo cha kompyuta, alianza kusoma namna mazingira ambavyo yalikuwa yamekaa, na huku macho yake yalikuwa makini na kila jengo ambalo alikuwa anaona karibu na uwanja ule. Hatimaye sasa macho yake yaligota kwenye hoteli ya Deluxe, hoteli ambayo ilikuwa umbali wa kilomita 1 kutoka pale uwanjani. Lakini pia kulikuwa na hoteli ya Rosano ambayo hii ilikuwa kama umbali wa kilomita 1.5 kutokea pale katika uwanja wa angani. Miguu ya kuku aliamua kuzifuatilia hoteli zote mbili, kwa sababu hakuwa anajua kabisa jukwaa litawekwa vipi. Kwa hivyo alikuwa anazihitaji hoteli zote mbili ili kuwa sambamba na upande wa jukwaa. Kwa hivyo kama jukwaa lingeelekea katika hoteli ya Deluxe, basi angelichukua chumba katika hoteli hiyo, na kama jukwaa lingeelekeana katika hoteli ya Rosano, basi yeye pia angelichukua chumba katika hoteli hiyo. Haraka haraka aliamua kuweka oda ya chumba bila kuchagua namba ya chumba katika hoteli zote mbili, na huku alikuwa analipia robo ya gharama za kila chumba. Alipomaliza aliangalia saa yake, ilikuwa inaelekea saa 11:30. Aliachana na kompyuta na kulifuata begi ambalo alikuwa ametoka nalo kwa Bob Rando. Akalifungua na kuchukua kioo nambari maarufu kama darubini, na kisha alichukua kalamu na karatasi na kusogea navyo dirishani. Alifungua pazia na kisha kutazama kule ambako alikuwa anakusudia. Aliweka darubini kwenye macho yake na kisha alikuza mazingira ambayo alikuwa anataka kuyatazama ili kusudi aweze kuyatazama kwa ukaribu zaidi. Alikuwa anatazama kule kwenye kambi ya jeshi ya Katindo ambako mkubwa wake alikuwa ni Papa Deo. Alikagua kwa makini mkubwa sana, na huku alikuwa anaandika baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaviona kwenye ile kambi, ambavyo alikuwa anaamini kabisa kwamba baadaye vitakuja kumsaidia. Alikuwa anachora hiki na kile ili mradi apate picha halisi ya ile kambi. Lakini mpaka anamaliza kuichunguza, aligundua kwamba ni ngumu sana kwake kuingia na kutoka akiwa salama. Ni lazima tu niingie katika ile kambi. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe miguu ya kuku, na huku alikuwa anajaribu kurudia mchoro ambao alikuwa ameuchora. Na kambi hii inaonyesha wazi kabisa kwamba ina ulinzi mkali sana, kuanzia getini mpaka nje kabisa ya geti. Lakini nimeona njia ya kutokea katika upande wa nyuma kabisa ya kambi. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe, na huku alikuwa anasimama na kurejea tena kukaa kwenye sofa. Aliwaza kidogo na kisha alielekea tena kwenye kompyuta. Aliingia kwenye sehemu ya ramani na kisha kuingiza jina la hiyo kambi, na kisha alianza kuisoma kambi kupitia picha za satellite. Alizikuza zile picha zote na aliweza kuona kila kitu sawia. Ni kama nilivyosema tu kwamba kambi iko na ulinzi wa kutosha, lakini kuna nafasi kubwa tu nyuma ya kambi, na kama nitaitumia vizuri hii nafasi, basi nitaweza kuingia na kisha nitaweza Kabla hata hajamaliza kuwaza kile ambacho alikuwa anawaza, mlango wa chumba chake uligongwa na kumkatisha kile ambacho alikuwa anajisemea. Alifuta kumbukumbu za kompyuta haraka na kisha alisimama na kwenda mlangoni kumsikiliza mgongaji. Alifungua mlango na kukutana na tabasamu zuri la binti ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi ya wahudumu wa hoteli ile. Samahani sana kwa usumbufu kaka, mhudumu alianza kwa kutaka radhi kwa mteja. Usijali kabisa kaka, alikuwa anajibu vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anajenga tabasamu la kiurafiki. Kwa sababu umekuwa ni mteja wetu ambaye umekidhi vigezo vyote ambavyo vimewekwa, basi unaombwa kukutana na mmiliki wa hiyo hoteli jioni ya leo. Na imekuwa ni kawaida kwa wateja wetu wa VVIP kukutana na mmiliki wa hoteli kwa ajili ya chakula cha jioni na kuogelea bwawani pia. Kwa hivyo kama utapenda, naomba pia ukutane na mmiliki jioni ya leo. Mnaweza kubadilishana mawazo na hata kupiga picha za kumbukumbu vile vile. Mhudumu huyo alitoa maelezo hayo marefu kabisa, lakini yalikuwa yanaeleweka. Ni jambo jema sana dada. Naweza kukutanishwa na saa ngapi? Nafikiri ni kama nusu saa kuanzia sasa. Sawa basi, ngoja kwanza nijiandae. Sawa kaka, nitapita kukuchukua dakika 20 zijazo. Mhudumu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaondoka. Haraka haraka miguu ya kuku akarejea ndani na kulifuata begi lake, ambapo alitoa shati lake zuri na suruali ya kitambaa na kisha alitoa na viatu vizuri vya ngozi. Haraka haraka alivaa na kujipulizia utuli wa gharama kubwa na kisha alikaa kwenye kiti kungoja kupitiwa na huyo mhudumu. Ni kweli kabisa, dakika 20 zilipofika tu mlango uligongwa na kwa haraka alikwenda kufungua. Alikutana na mhudumu yule yule ambaye alikuwa amekuja mwanzo. Naona umependeza sana kaka, hongera sana. Mhudumu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu. Hata wewe umependeza sana pia dada. Miguu ya kuku na yeye pia alichombeza kidogo na huku alikuwa anamfinya kijisho yule binti, kitendo kilichomfanya binti ainame chini kwa aibu. Nafikiri kwamba tunaweza kwenda sasa, alikuwa anazungumza vile mhudumu, na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kuelekea upande wa kupandia kambarau, yani lifti. Miguu ya kuku alikuwa anafuata nyuma na huku alikuwa anamsifu Mungu kwa upendeleo aliyompatia yule binti. Alimeza mate ya uchu na huku alikuwa anazidi kuzishuhudia nyonga za binti vile ambavyo zilikuwa zinapishanisha makalio yake. Mhudumu aliita lifti na kumtaka mgeni wake wapande. Walipopanda, mhudumu alibonyeza kitufe na ilianza kupanda juu. Dakika kama moja tu baadaye walikuwa wameshatokea juu ya ghorofa lile refu kabisa ambalo lilikuwa na hoteli ndani yake. Kule juu kulikuwa kumejengwa kama uwanja wa starehe, kulikuwa na uwanja mdogo wa kuchezea tenesi na kulikuwa na bwawa kubwa la kuogelea pia. Lakini pia kulikuwa na upande mmoja wa basketball, goli moja, na kulikuwa na tenti mbili kwa ajili ya kivuli wakati wa jua. Jioni hiyo kulikuwa na taa ambazo zilikuwa zimeanza kulikimbiza giza ambalo hili lilikuwa limeanza kuinyemelea dunia. Karibu sana kaka, ukae hapa, alikuwa anazungumza vile mhudumu, na huku alikuwa anamwelekeza sehemu ya kukaa miguu ya kuku. Mara baada ya kukaa, aliulizwa atatumia kinywaji gani. Aliomba maji ya barafu. Miguu ya kuku hakuwa ni mnywaji wa vileo na alikuwa hajawahi kabisa kujaribu kutumia kilevi. Dakika chache baadaye mhudumu akarejea na huku alikuwa na maji. Alimhudumia na kusimama pembeni yake na huku akiwa kimya. Dakika kama 5 nyingine baadaye, kuna watu watatu walikuja na huku alikuwa na silaha katika mikono yao, na kisha mmoja alimfuata na kumwamuru asimame. Aliposimama alianza kukaguliwa. Walipohakikisha kwamba kulikuwa na usalama, waliondoka na kisha kwenda kusimama hatua 5 mbali naye. Dakika moja baadaye alitokea mwanamke mmoja akiwa katika mavazi ya kuogelea. Mwanamke yule alikuwa amevaa miwani ya dhahabu na huku alikuwa na glasi ya waini katika mkono wake. Nyuma ya yule mwanamke kulikuwa na walinzi wawili ambao hawa walikuwa wamevaa suti nyeusi, tofauti na wale wa mwanzo ambao walikuwa wamekuja kumkagua. Bidada yule alikuwa amevaa topo fupi nyeupe iliyoacha kitovu chake nje, na huku alikuwa amevaa mtandio mweupe ambao huu ulikuwa umefunika juu kidogo ya mapaja yake na kufunika kiuno chake katika upande mmoja. Mtandio wake ulikuwa ni mwepesi kiasi kwamba macho ya rijari yoyote yalikuwa yanaweza kuona mali ikiwa imefunikwa na kiziba asali kwa ndani. Kichwani mwake alikuwa amevaa kofia ya duara ambayo ilikuwa imefunika nywele zake za gharama. Masikio yake pia yalikuwa yamening'iniza hereni za shaba ambazo zilikuwa na umbo la msalaba. Mwanamama yule alimfuata miguu ya kuku na huku alikuwa na tabasamu. Walinzi wake na wao walikwenda kusimama hatua 5 mbali naye. Karibu sana Bwana Tabo Francis Mkorofi. Binti yule alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya Bwana Tabo wa bandia. Asante sana, nimeshakaribia. Alikuwa anajibu vile kwa bashasha na huku alikuwa anatoa sauti ya mkwaruzo. Mimi naitwa Tasnizia na ndiye mmiliki wa hii hoteli ya La Pikes na ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Cam Hotels Limited. Alikuwa anajitambulisha vile huyo binti ambaye umri wake haukuzidi miaka 30. Nashukuru sana kukufahamu na hongera sana kuwa mmiliki wa hoteli kubwa namna kama hii. Nashukuru sana Bwana Tabo. Alikuwa anazungumza vile huyu dada na huku alikuwa anatupia macho yake kwenye glasi ambayo alikuwa anatumia miguu ya kuku. Na mbona unakunywa maji? Mhudumu alikosea kukuhudumia ama? Alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Hapana, mimi situmii kilevi chochote kile, lakini pia huwa sipendelei kunywa vinywaji vitamu. Alikuwa anajibu vile miguu ya kuku na huku alikuwa anatabasamu. Ulipita ukimya mfupi na huku Tanzania alikuwa anamshangaa tu miguu ya kuku, kwa sababu ilikuwa ni ajabu sana kwa milionea kama yeye kutotumia vinywaji vikali. Ni kwa nini upendelee kutumia vileo? Alikuwa anauliza pale swali. Basi tu, maisha yangu yote nimekuwa ni mtu ambaye sipendi kabisa vilevi. Lakini ukiniuliza ni kwa nini, nitakuwa sina jibu. Sawa, na vipi una mke? Hapana, sina mke. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? Na ni kwa sababu nilikuwa nataka kumpatia hongera mwanamke mwenzangu ambaye ameweza kukudumisha bila kukuruhusu kutumia kinywaji kikali. Hakika angestahili pongezi kubwa sana. Hapana, mimi sina mwanamke kwa sasa. Kwa hivyo nipatie hongera hizo mimi mwenyewe. Ni kwa nini sasa hauna mke na pesa unazo? Kwa sababu vijana wenzako wanaogopa kuoa wakisema kwamba hawajajipanga bado. Lakini wewe pesa unayo, lakini haujaoa bado. Nafikiri kwamba wakati haujafika. Alikuwa anajibu vile tu miguu ya kuku. Ulipita ukimya mfupi wakati Tanzania alikuwa analainisha koo lake na waini ambayo ilikuwa kwenye glasi yake. Na hapa kwetu Goma umekuja kwa ajili ya shughuli gani? Alikuwa anauliza pale swali. Hapa nimekuja kuona namna gani ambavyo naweza kuingia katika biashara ya madini, nikiwa na lengo la kuweka mashine ya kuchakata dhahabu katika mji huu. Wow. Kusema kweli kabisa ni wazo jema sana umelifikiria. Unajua huu mji wetu ni mji wa kibiashara, na biashara kubwa zaidi hapa ni biashara ya madini. Lakini siku zote hatujawahi kabisa kuwa na mashine kama hiyo, na tena mashine ya Mwafrika mwenzetu. Kwa hivyo hilo ni jambo jema sana ambalo umefikiria. Yeah. Na ndio maana nikawa na kwamba natakiwa kuja mwenyewe kutazama mazingira ya hapa na kisha nione kama naamua kuwekeza ama la. Basi mimi nakushauri uwekeze, kwa sababu hii ni sehemu sahihi kabisa ya kuwekeza. Alikuwa anazungumza pale huyu dada. Alinyamaza kidogo na kisha kuuliza swali.
Na huko ulikotoka umekuwa unafanya biashara kama hii ambayo unataka kuiwekeza hapa au? Ndio. Mimi ni mfanya biashara wa madini. Nafanya zaidi katika nchi za Malawi, Sierra Leone na hata nchini Tanzania pia. Inaonekana wazi kabisa kwamba hiyo ni biashara nzuri sana eh? Yeah, ni nzuri sana na inalipa sana pia. Hata wewe bila shaka biashara ya hoteli inakulipa sana. Je, uko na biashara nyingine zaidi ya hii pengine? Hapana. Kwa sasa naweza kusema kwamba nimejikita zaidi kujenga hoteli na kumbi za starehe. Hizo ndio biashara zangu ambazo nimekuwa nikiona kwamba zinanilipa vizuri kuliko biashara nyingine. Basi vizuri sana. Na ni kweli kabisa kama utaipenda biashara yako, basi ni lazima tu itakulipa. Alikuwa anazungumza pale miguu ya kuku. Ulipita ukimya mfupi wakati kila mtu alikuwa anajimiminia kinywaji katika tumbo lake. Na kisha mara baada ya sekunde chache miguu ya kuku aliuliza swali na huku alikuwa anatabasamu. Uliniuliza swali kuhusu kuoa. Vipi kwa upande wako, umeshaolewa tayari? Aliuliza pale swali miguu ya kuku. Tanzania alicheka na huku alikuwa anakopesha macho yake asimtazame miguu ya kuku. Vipi, ulikuwa unataka kunioa ama? Alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaendelea kucheka kwa aibu. Hakuna mwanamume yeyote ambaye atakataa kuwa mwanamke mzuri kama wewe, kwa sababu una sifa zote za kuwa mwanamke wa mtu. Kama ni pesa unayo, uzuri unao, lakini pia unazungumza kwa heshima na mtu yoyote bila hata kujikweza. Oh jamani, hizo sifa zote ni za kwangu. Alikuwa anazungumza vile huyu bidada na huku alikuwa anaendelea kucheka na kisha aliongeza kuzungumza. Mimi bado sijaolewa. Wanaume tunakwama wapi sasa jamani? Ina maana kwamba hujaona kabisa sura nzuri ya mwanamume wa Kiafrika? Miguu ya kuku alikuwa anauliza pale swali kwa kuweka masiara kidogo, na jambo hilo likafanya kicheko kichukue nafasi baina yao. Kwa sasa bado sijaolewa, lakini naweza kusema kwamba niko na mtu. Alikuwa anazungumza pale Tasi na huku alikuwa anaingiwa na sononeko. Vipi tena, mbona kinyonge namna kama hiyo? Miguu ya kuku alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anashangaa. Hapana, ni kawaida tu. Ama ndio kusema kwamba ufurahii mahusiano yako? Zungumza taratibu. Hawa ni walinzi wa huyo mtu wangu na huwa wanarekodi mazungumzo yote ambayo wanafanya na watu wangu. Ana wivu sana kiasi kwamba sina uhuru kabisa na maisha yangu. Tazinezia alikuwa anazungumza vile kwa uchungu mkubwa sana. Pole sana. Lakini sasa ni kwa nini usichukue ustaarabu wako kuliko kuendelea kunyanyasika katika mahusiano hayo? Kusema kweli kabisa, naweza kusema kwamba nimejaribu sana kujitoa, lakini nimeshindwa mpaka sasa. Nguvu ya pesa anayo na hata madaraka anayo pia. Kwa hivyo huwa anafanya vile ambavyo anajisikia juu yangu mimi. Pole sana kwa kweli. Alikuwa anazungumza pale miguu ya kuku na huku alikuwa anampatia kitambaa chake ajifute machozi ambayo haya yalikuwa yameshaanza kulowanisha uso wake. Tasinizia alipokea kile kitambaa na kisha kujifuta na kisha alibaki nacho mkononi mwake. Na wakati wanaendelea tu kuteta hili na lile, mara alitokea mtu mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi meusi kuanzia kichwani. Mtu yule alivaa barakoa iliyoficha mpaka shingoni na kuacha macho peke yake. Yule mtu alikuwa amezungusha mkanda uliokuwa na silaha katika kiuno chake. Huyo mtu atakuwa ameshafika tayari hapa hotelini, na huyo ambaye anakuja hapa ni mlinzi wake. Tasinizia alikuwa anazungumza pale kumwelekezea miguu ya kuku kwa sauti ya chini. Na huwa mnalala hapa hapa au?
Alikuwa anauliza pale swali kwa haraka haraka miguu ya kuku, na hilo lilikuwa ni swali muhimu sana kwake kuuliza. Ndio, huwa tunalala hapa na huwa napenda sana tutumie VVIP, chumba cha jirani yako tu pale pale, na huwa anakilipia au? Alikuwa anauliza pale zaidi miguu ya kuku, lakini sasa kabla hajapewa jibu tayari yule mtu alikuwa ameshafika. Bosi anakuita madam. Jamaa yule alikuwa anazungumza vile na kuanza kuondoka bila kusubiria majibu. Yaani hata walinzi wake hawaniheshimu kabisa. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anainuka, na aliinuka na kile kitambaa ambacho alikuwa amepewa na miguu ya kuku. Tasinizia aliondoka na walinzi wake wote, na huku kule juu sasa alibaki peke yake bwana miguu ya kuku. Dakika chache baadaye alikuja yule mhudumu ambaye alikuwa amempeleka kule. Samahani kaka, utapenda niendelee kukuhudumia hapa hapa ama unarejea chumbani kwako? Yule mhudumu alikuwa anauliza pale swali kwa unyenyekevu kama wanawake wa Njombe kwa kina Felix Mwenda tu. Unaonaje kama ukiendelea kunihudumia huku huku na tunywe wote pia? Hapana kaka, bosi huwa hapendi kabisa tuzoeane na wageni wake maalum. Sawa, basi narejea chumbani kwangu. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anaanza kuondoka. Aliondoka na huku alikuwa makini na mazungumzo ambayo alikuwa anayasikia kupitia kinasa sauti ambacho kilikuwa sikioni kwake. Ile leso ambayo alikuwa amempatia Tasinizia ilikuwa ni leso maalumu yenye kinasa sauti, na ilikuwa inarudisha majibu ambayo alikuwa anataka. Kwenye kile kitambaa kulikuwa na kifaa cha kunasia sauti. Sauti ambazo alikuwa anazisikia zilikuwa ni sauti za ugomvi. Ulikuwa ni ugomvi kati ya Tasinizia pamoja na huyo mpenzi wake, ugomvi ambao kwa asilimia kubwa ulikuwa umetawaliwa na wivu. Papa Deo alikuwa anamgombeza Tasinizia, na huku alikuwa anamtuhumu kwamba alikuwa anataka kuchepuka na mgeni wa hoteli ile, mgeni ambaye alikuwa amepanga katika chumba cha VVIP, na mgeni huyo alikuwa ni yeye miguu ya kuku. Aisee, basi huyu jamani mshenzi sana. Yaani anamlinda demu wake mpaka kurekodi na kumsikiliza kile ambacho anazungumza na watu. Pumbavu zake. Alikuwa anajisemea vile tu miguu ya kuku, na huku alikuwa anashuka kwenye kambarau na kufuata korido kuelekea chumbani kwake. Alipoanza kukisogelea chumba chake, aliona watu waliokuwa na silaha walikuwa wamejipanga katika upande ambapo kulikuwa na chumba kingine ambacho haikumchukua muda kujua kwamba ndicho ambacho kilikuwa kinatumiwa na mpenzi wa Tasinizia. Miguu ya kuku alikuwa anatembea kwa makini, na huku macho yake alikuwa makini na wale walinzi ambao walikuwa wamebeba silaha nzito katika mikono yao. Aliwapita na kuelekea chumbani kwake, lakini kabla hajaingia chumbani kwake alihisi mlango haukuwa umefungika sawa sawa. Hiyo ilikuwa na ashiria kwamba kulikuwa na mtu ndani ya chumba chake. Mwili wake ukaanza kumsisimka miguu ya kuku. Alianza kupata tahadhari. Aligeuka na kisha kuwatazama walinzi wa Papa Deo, lakini hawakuonekana kabisa kama walikuwa wanamzingatia. Aliusukuma mlango taratibu na kisha kuingia ndani, na kisha alisimama na kufunga nyuma yake, na bado alikuwa makini kuchunguza chumba chake. Macho yake aliona begi lake lilikuwa vile vile kama ambavyo alikuwa ameliacha, na hakuona kabisa kama kuna mtu alikuwa ameligusa. Alianza kupiga hatua, na huku alikuwa anahisi uwepo wa mtu ndani ya kile chumba. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni kama vile ambavyo alikuwa amefikiria. Mtu mmoja alimfuata kwa kasi na kwenda kumtupia waya shingoni mwake, na kisha akapiga mweleka mpaka chini, na huku waya ulikuwa na kazwa katika shingo yake. Miguu ya kuku alijaribu kujitoa bila kuwa na mafanikio, kwa sababu kila pale ambapo alikuwa anatia ujanja alikuwa anajikuta alikuwa anakwama kujiondoa katika kabali ya kifo, na alikuwa anaona wazi kabisa kwamba kama atazubaa basi atakufa. Alifanya jitihada na kufanikiwa kusimama, na kisha aliinama kidogo na kuwa kama anataka kumbeba yule ambaye alikuwa amemtia kabali, na kisha akamvuta kwa mbele na kumbwaga chini kama rundo la kuni. Na bila kusubiria alijirusha juu na kushuka, na huku alikuwa ametanguliza goti na kwenda kutua kifuani kwa yule mvamizi. Hakumpatia nafasi, Aliendelea kumvurumishia makonde mpaka alipohakikisha kwamba jamaa alikuwa amezimia. Akajiweka pembeni na huku alikuwa na hema kwa taabu na kushika shingo yake. Shenzi mkubwa huyu. Alikuwa ametumwa kuja kuniua. Alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe miguu ya kuku, na huku alikuwa anakwenda kuchukua dawa za maumivu na kuzinywa ili kusudi shingo yake isiendelee kumuuma. Alipomaliza kunywa dawa alimfuata yule jamaa pale chini na kisha kumtazama. Jamaa alikuwa amejifunika kwa barakoa kama yule mlinzi ambaye alikuwa amekwenda kumuita Tasinizia kule juu. Alibaki alikuwa anamtazama tu na huku alikuwa anawaza nini afanye. Naona kabisa kama sintokuwa makini basi nitafia hapa Goma. Huyu jamaa ana wivu mkubwa sana mpaka anaagiza wapangaji wa hoteli wauawe. Alikuwa anajisemea vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anavua nguo zake haraka haraka. Sasa ni lazima nifanye mipango yangu haraka sana bila kusubiria zaidi. Maana wahenga walisema kwamba ngoja ngoja inaumiza matumbo. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachomwa bastora kutokea kwenye kiuno cha yule jamaa, na kisha alimpiga risasi ya kichwa na kusambaratisha kichwa chake chote kiasi kwamba hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuijua sura yake kiurahisi. Wakati huo tayari alikuwa ameshamvua nguo zake na kisha kuzivaa yeye, na kisha alichukua nguo zake na kumvalisha yule jamaa haraka haraka. Alipomaliza alichukua mabegi yake na kisha kuyahifadhi vizuri pale ndani, na kisha akajifunika uso wake na kutoka nje. Vipi, kila kitu tayari? Jamaa mmoja alimfuata na kisha kumuuliza vile. Hakujua kabisa kwamba huyu hakuwa ni mwenzao, kwa sababu miguu ya kuku alikuwa amevaa nguo za yule jamaa aliyemfuata chumbani kwa ajili ya kumuua. Ya, kila kitu tayari, alikuwa anajibu vile na huku alikuwa amesimama. Vizuri. Jamaa yule alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawageukia jamaa wengine na kisha kuwapatia ishara fulani. Chukua nafasi yako, chap chap. Jamaa yule alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea mlangoni, na yeye miguu ya kuku alipiga hatua kuelekea sehemu ambayo ilikuwa na nafasi na kisha kusimama. Wale jamaa waliopewa ishara waliingia kwenye kile chumba na punde walitoka na mtu akiwa amefungwa kwenye sandarusi. Waliingia watu watatu, lakini walitoka watu wawili, na yule aliyekuwa amesalia alikuwa anafanya usafi kule chumbani. Yule aliyesalia alitoka na huku alikuwa na vifaa vya kufanya usafi, alielekea navyo kwenye kambarau yani lifti, na kisha kuungana na wale ambao walikuwa wamebeba ile maiti. Yote hayo miguu ya kuku alikuwa anayatazama vizuri kabisa, na moyoni alikuwa anaombea sana lengo lake lipate kufanikiwa. Masikioni mwake bado alikuwa anaendelea kusikiliza sauti za mabishano kati ya Papa Deo pamoja na mpenzi wake Tasinizia. Mabishano hayo yalidumu kwa dakika chache mbele na kisha ulipita ukimya mfupi. Mara baada ya ukimya huo, mlango ulifunguliwa na alitoka mtu mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa gwanda za jeshi ambazo zilikuwa na vyeo kwenye mabega yake. Mtu yule hakuwa ni mzee, alikuwa ni mtu wa makamo tu. Umri wake ilikuwa ni kati ya miaka 45 mpaka 50 hivi. Mara baada ya kutoka, nyuma yake walifuata walinzi na mbele yake walitangulia walinzi pia. Miongoni mwao alikuwemo miguu ya kuku ambaye huyu aliamua kukaa nyuma ili kusudi asigundulike hila yake. Walipanda lifti na kisha kushuka chini. Huko walikuta walinzi wengine ambao hawa walikuwa wamevalia kijeshi pia. Safari ilianza mara moja kuelekea nje. Mara baada ya kufika nje, walinzi wengine walikwenda kupanda kwenye gari ambayo alikuwa amepanda Papa Deo, na huku wengine walikuwa wamepanda kwenye gari nyinginezo, na msafara wa magari 8 ulianza mara moja kutoka pale hotelini. Muda huo ilikuwa ni saa 3 hivi za usiku. Safari yao ilikuwa ni fupi kwa sababu hawakupita sehemu yoyote zaidi ya kuelekea kule kwenye kambi ya jeshi. Gari zikaruhusiwa kuingia kambini na kisha zilikwenda kusimama kando ya ofisi ya Brigadia Jenerali Dosunus Mwanawasa ambaye jina lake maarufu ndio anaitwa Papa Deo. Haraka haraka walinzi walishuka na kisha kuizingira ofisi, na huku wanajeshi waliokuwepo mwanzo wakiondoka na kuendelea tu na majukumu mengine.
Walinzi watatu walitumia vifaa vya kutazamia milipuko, walikagua ofisi yote na kisha walitoa ruhusa kwa walinzi wakuu kwamba wampeleke bosi wao ofisini kwake. Macho ya miguu ya kuku yalikuwa yanaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa yeye alikuwa amekusudia jambo jingine zaidi. Alikuwa anatafuta upande ambao kulikuwa na vyoo. Lakini sasa vyoo hivyo hakuviona. Lakini ilikuwa ni lazima tu afanikishe jambo lake haraka iwezekanavyo. Alitoka kwenye mstari wa lindo na kisha kuelekea upande mwingine ambako kulikuwa na ofisi za viongozi wengine wa jeshi. Huko hakukuwa na ulinzi wa kutosha. Kwa sasa haraka sana alitoa bomu na kisha kulitupia kwenye nyasi fupi. Alipohakikisha kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kuliona, alielekea katika upande mwingine na kisha kuweka bomu jingine la pili. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamtilia shaka kwa sababu alikuwa amevaa sare zote kama mlinzi wa Papa Deo. Kwa sasa kila sehemu ambako alikuwa anapita, alikuwa anafanya kila kitu ambacho alikuwa anajisikia, na alipomaliza akarejea tena kwenye mstari wa ulinzi. Vipi, kila kitu tayari? Jamaa ambaye alikuwa karibu alikuwa anamuuliza pale swali. Ndio, kila kitu tayari, alikuwa anajibu vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anaweka silaha yake vizuri na kuendelea tu na kazi. Walikaa zaidi ya masaa matatu. Na kisha Papa Deo alionekana kutoka ofisini kwake, na huku alikuwa chini ya ulinzi mkali. Alipelekwa kwenye gari yake na kisha walinzi wengine na wao walidandia gari zao, na msafara ulianza mara moja kutoka ndani ya kambi. Kama kawaida, msafara ulikuwa unatembea kwa kasi kubwa, na huku gari ambalo lilikuwa mbele lilikuwa linapiga ving'ora kuomba njia. Dakika 15 zilitosha kuwafikisha kule ambako alikuwa anakusudia. Waliingia katika nyumba nzuri ya ghorofa moja. Nyumba ile ilikuwa na ukuta mrefu. Walipoingia ndani kulikuwa na walinzi wengine zaidi ya 8 ambao wote walikuwa na silaha za kisasa. Miguu ya kuku mara baada ya kushuka kwenye gari alitalii ile nyumba kwa umakini mkubwa, na huku alikuwa anajaribu kukariri kila eneo ambalo kulikuwa na mlinzi. Alipomaliza ule ukaguzi, aligeukia ukuta na kisha kuutazama kwa umakini mkubwa. Haunipi shida kabisa kuupanda huu ukuta, alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa anautazama. Muda mfupi baadaye, jamaa mmoja alitoka ndani na kisha kusimama kwenye kiambaza mlangoni. Najua wapo mliochoka, kwa hivyo mnaruhusiwa kwenda kupumzika, lakini kama kawaida posho itapunguzwa. Jamaa alipaza sauti kuzungumza bado kwa mamlaka. Na hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo miguu ya kuku hakujua kabisa itapatikana vipi. Kwa sasa hakutaka kabisa kuipoteza nafasi adimu kama ile. Alitulia tu kuona utaratibu utakaotumika watu kwenda kupumzika utakuwa ni upi. Watu watatu walijiengua kwenye mstari na kwenda kupanda gari moja kati ya zile 8 ambazo zilikuwa katika msafara. Na kisha walifuata watu wengine wawili, na yeye sasa aliamua kujiunga na wale watu na kutimiza idadi ya watu 6 ambao walikuwa wanahitaji kwenda kupumzika. Walipanda kwenye gari moja na gari ilianza kuondoka. Ndani ya gari hilo hakukuwa na porojo. Kila mtu alikuwa ametulia tu kimya akiwa anawaza jambo lake. Umbali mfupi baadaye gari ilisimama. Walishuka jamaa wawili na kisha safari iliendelea. Umbali mfupi mbele tena gari ilisimama na alishuka jamaa mwingine tena. Walitembea umbali fulani na miguu ya kuku aliamua kujiongeza. Mara baada kuwa na dereva alikuwa anajua vituo vya kuwashusha, kwa hivyo bila kujiongeza angeliumbuka. Nishushe mitaa hii, alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anajiandaa kusimama. Lakini bado hatujafika, dereva alikuwa anazungumza vile. Kuna shemeji yenu anakwenda kunikanda, alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anacheka. Wenzake na wao walicheka kwa furaha, na huku alikuwa anatania. Ni kweli kabisa, dereva alisimamisha gari na haraka miguu ya kuku alishuka na gari hilo likaondoka na kuendelea tu na safari. Mtaa ambao alikuwa ameshuka ulikuwa kimya katika usiku huu. Alitembea taratibu na huku alikuwa anawaza ni kitu gani atafanya. Pembezoni mwa barabara aliona kulikuwa na mfereji wa maji machafu.
ambao huko kulikuwa na maji mengi ya kisafiri. Maji yale yaliongezwa kasi na maji ya mvua kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mvua. Haraka haraka miguu ya kuku alivua nguo zake ambazo alikuwa amevaa na kuzitupia kwenye mifereji ile, zikasombwa na maji machafu. Katika mwili wake akabaki na nguo nyinginezo ambazo alikuwa amezivaa tangu kule hotelini. Kesho sasa ndio siku ya kazi, alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe, na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea katika upande ambao alisikia kulikuwa na kelele za mziki. Moja kwa moja alikuwa anajua kabisa kwamba huko kulikuwa na baa. Miguu ya kuku alielekea huko. Asubuhi ya siku iliyofuata ilimkuta miguu ya kuku akiwa ndani ya gari akielekea katika mitaa ya angani, mitaa ambayo kulikuwa na maduka mengi ya kuuza na kununua madini. Mitaa hiyo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakwenda kuchukua uhai wake. Mtu huyo alikuwa ni Jimmy Kasoki, ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa madini na vito. Kwa msaada wa Bob Rando aliweza kuipata ratiba yake yote ya siku hiyo. Ilikuwa ni lazima kila siku aende katika maduka yake ambayo yalikuwa katika mtaa huo. Miguu ya kuku na yeye alikuwa na wahi ili kusudi amalizane naye. Na kwa sababu alikuwa na siku ndefu sana, siku hii alipanga kufanya mambo matatu makubwa. Alikuwa amefanikiwa kukodi gari kutoka kwenye kampuni za kukodisha magari. Aliendesha taratibu mpaka alipofika katika mtaa huo, na huku akiwa makini kuangaza gari la Bwana Jimmy Kasoki. Alifanikiwa kuliona. Lilikuwa ni gari zuri sana la kisasa, gari ambalo lilikuwa lina gharimu zaidi ya milioni 400. Alipita pembeni ya lile gari na huku alikuwa na kitu katika mdomo wake. Alipofika usawa wa kwenye tairi za nyuma za gari hili la Jimmy, alitema kile kitu ambacho alikuwa nacho katika mdomo wake na kilikwenda kutua kwenye tairi. Alipohakikisha kwamba kilikuwa kimekaa vizuri vile ambavyo alikuwa anataka, alikwenda kusimama mbali kidogo na lile gari, na huku alikuwa ametulia tu ndani ya gari yake. Alitulia kwa muda wa zaidi ya dakika 40. Ndipo sasa alipoweza kumuona Jimmy Kasoki alikuwa anatoka kwenye moja kati ya duka lake, na huku alikuwa anafuatiwa na wapambe wake wawili, ambaye mmoja kati yao alikuwa amembebea mkoba wa kifahari. Walipanda kwenye gari na dereva aliondoa gari hilo taratibu. Miguu ya kuku na yeye alifuata nyuma, na huku alikuwa anaweka umbali wa mita kadhaa ili kusudi mipango yake isiweze kabisa kustukiwa. Kila kona waliokuwa wanapita na yeye alikuwa nyuma yake bila kuwapoteza, na hatimaye waliingia kwenye barabara ambayo ilimfanya miguu ya kuku afanye kile ambacho alikuwa amekusudia. Barabara ile ilikuwa ni tambarare, lakini pia haikuwa na makazi ya watu wengi. Barabara ile ilikuwa inaelekea katika upande wa kaskazini mwa Goma ambako kulikuwa na migodi ya Bwana Jimmy. Gari lake Bwana Jimmy Kasoki liliongeza mwendo zaidi kwa sababu barabara ilikuwa ni nyeupe na hakukuwa na msongamano wa magari pia. Miguu ya kuku alipoona kwamba alikuwa anazidi kuachwa, alijua kasi kubwa imetumika kuwatenganisha. Kwa sasa alikuwa anatakiwa kufanya vitu vyake. Naye aliongeza kasi ya gari, na kisha alipoikaribia gari ya Jimmy, alitoa kitenza mbali maarufu kama remote katika mfuko wake na kisha kubonyeza mara mbili. Na kisha alivuta breki na kusimama, na huku macho yake yalikuwa yanashuhudia ajali mbaya mbele yake ambayo alikuwa ameitarajia. Kile kitu ambacho alikuwa amekitema kwenye tairi la gari la Jimmy Kasoki kilikuwa ni kibomu kidogo cha sumaku, kibomu ambacho kilikuwa kinaendeshwa kwa remote. Mara baada ya kukilipua kilipasua tairi na kuifanya gari ipande juu na kujipigiza chini mara kadhaa, na huku moto ukiwaka. Hakuna hata mtu mmoja aliyesalia humo. Alikuwa anazungumza pale tu bwana miguu ya kuku, na huku alikuwa anageuza gari na kurejea tena mjini, na huku sasa alikuwa amebakiza idadi ya watu wanne katika orodha. Aliporejea mjini akarudisha gari ambalo alikuwa amekodi na kisha alielekea kwenye hoteli ambayo alikuwa amepanga. Alikuwa amerejea tena pale kwenye hoteli ya La Paxi kwa sababu alikuwa anajua wale ambao walikuwa wanataka kumuua walikuwa wanataka kumuua kwa siri bila mmiliki wa hoteli kujua. Kwa hivyo yeye kuwepo kwenye hiyo hoteli ilikuwa ni salama zaidi kwake. Miguu ya kuku alirejea tena pale hotelini na kisha kuelekea kuoga.
Mara baada ya kuoga alikaa kwenye runinga kusubiria taarifa za kifo cha bilionea Jimmy Kasoki. Na ni kweli kabisa kama vile ambavyo alikuwa amedhania ndivyo pia ilivyotokea. Vituo mbalimbali vya TV na redio vilikuwa vinatangaza kuhusu hiyo ajali mbaya, na huku baadhi vikionyesha mubashara kabisa eneo la tukio. Jeshi la polisi na jeshi la zimamoto yalishughulikia miili ambayo ilikuwa imepatikana, na huku vipimo vikichukuliwa ili kusudi kubaini chanzo cha ajali kilikuwa ni kipi. Miguu ya Kuku alitabasamu na huku alikuwa anaingia katika mtandao kwa kutumia simu yake, na kisha aliingia kwenye ramani na kutazama uwanja wa angani kwa kutumia picha za satellite. Aliweza kuona vizuri kabisa namna vile ambavyo jukwaa lilikuwa likiandaliwa, na hapo alitakiwa kujua kwamba alikuwa anatakiwa kuitumia hoteli ya Rosano kufanya mambo yake. Kwa sasa haraka haraka alikusanya vitu vyake na kuviweka kwenye begi, na kisha alichukua vifaa vya bunduki yake ya kudungulia na kisha kuviweka kwenye begi lake. Alafu alichukua risasi mbili na kuziweka kwenye boksi lake na kuondoka. Alipofika getini aliaga na kisha kuondoka, na huku akiwa amemwachia yule mlinzi wa jana pesa $20. Majira ya saa 9 za mchana, Miguu ya Kuku ndio alikuwa anaingia katika hoteli ya Rosano. Alilipia chumba ambacho alikuwa amekifanyia oda jana. Alipewa ufunguo na kisha kuelekea chumbani kwake. Hoteli ile ilikuwa ni ya kawaida tu, haikuwa na uzingatiaji mkubwa sana wa wageni. Aliingia chumbani kwake na kisha kutupa begi lake kitandani, na kisha alielekea dirishani, na huku alikuwa anakiona mbali maarufu kama darubini. Alisukuma pazia pembeni na kisha kufungua dirisha, na kisha aliweka darubini machoni na kuutazama uwanja wa angani. Kama ambavyo alikuwa ameona, ndivyo ilivyokuwa pia hapa. Alikuwa anatazamana na upande wa jukwaa kuu kabisa ambalo viongozi waalikwa ndio watatakiwa kukaa. Alifunga dirisha na kisha kuingia kulala, na huku alikuwa anatarajia kuamka saa 2 za usiku ili kusudi kuanza sereka sereka katika mji huu wa Goma. Majira ya saa 2 za usiku yalimkuta Miguu ya Kuku bado alikuwa kitandani, japo hakuwa amelala. Mawazo yake yalikuwa mbali kabisa wakati huo. Alipomaliza kile ambacho alikuwa anawaza, aliamka na kisha alielekea bafuni kuoga. Alipomaliza kuoga akarudia begi lake, akatoa nguo zake ambazo alikuwa anaona kwamba zinafaa kuvaliwa usiku huo. Zilikuwa ni nguo nyeusi na raba nyeusi. Vyote alivivaa, na kisha alichukua vifaa fulani kutokea kwenye begi na kuviweka kwenye mifuko yake, na kisha alitoka. Mtu wa tatu ambaye alikuwa anatakiwa kuuawa hapa katika uwanja wa angani alikuwa ni yule mwanamke ambaye ni mlinzi wa waziri mkuu wa hapa Kongo. Kesho mapema kabisa wana mkutano hapa katika viwanja vya angani. Miguu ya Kuku atafanikiwa kumaliza watu wote 6, kwa sababu mtu wa mwisho alikuwa ndio Papa Deo mwenyewe, mtu ambaye analindwa kuliko rais wa nchi hii. Sehemu ijayo tutaanzia hapa katika hoteli ya Rosano, ambapo Miguu ya Kuku amejisogeza karibu zaidi ili kusudi kukamilisha kummaliza mtu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 6. Sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inaitwa MDUNGUAJI wa Goma. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo akili pamoja na umakini wa Miguu ya Kuku unamfanya mpaka sasa kuwa salama, licha ya kujichomeka mpaka ndani ya kambi ya kijeshi ambayo ilikuwa chini ya Papa Deo ili kusudi kuichunguza, lakini alifanikiwa kutoka salama kabisa na kuendelea kuwawinda watu wake. Mtu ambaye alikuwa anafuata kuuawa kwa sasa alikuwa ni mlinzi wa waziri mkuu wa Kongo ambaye ni mwanamama Tatu Banenga, na siku ya kesho walikuwa na mkutano wa hadhara katika viwanja vya angani hapa mjini Goma. Kilichoendelea niko nacho hapa, karibu sana tumalizie simulizi yetu ya MDUNGUAJI wa Goma.
Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Majira ya saa 2 za usiku yalimkuta miguu ya kuku akiwa bado yuko kitandani, japo hakuwa amelala. Mawazo yake yalikuwa mbali kabisa kwa muda huo. Alipomaliza kile ambacho alikuwa anawaza, aliamka na kisha alielekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Alipomaliza akalifuata begi lake na kutoa nguo zake ambazo alikuwa anaona zinafaa kuvaliwa kwa usiku huo. Zilikuwa ni nguo nyeusi na raba nyeusi. Alizivaa na kisha alichukua vifaa fulani kutokea kwenye begi na kuviweka kwenye mifuko yake na kisha alitoka. Alipita getini bila wasiwasi na kuita taksi na kisha akaomba kupelekwa katika mtaa wa ndugu Watwana. Alitajwa kiasi ambacho alikuwa anatakiwa kulipa, alikubaliana nacho na kisha alilipa na gari ikaondolewa. Safari haikuwa ni ndefu sana. Aliomba kushushwa katika kituo ambacho alikuwa anahitaji kushuka. Ni kweli kabisa alishuka, na aliposhuka alisubiria mpaka gari lilipoondoka, ndipo sasa na yeye aliendelea tu na safari yake kama kawaida. Alikuwa anatembea na nusu alikuwa anakimbia, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama saa yake. Dakika kama 20 zilitosha kumfikisha pale ambapo alikuwa anahitaji. Alitafuta sehemu iliyokuwa na kiza kidogo na kisha kusimama, na huku macho yake makali alikuwa anatazama mita 100 mbele yake. Akiwa pale pale alitoa kifaa fulani katika soksi zake. Kifaa kile kilikuwa na antena. Alichomoa antena na kisha alibonyeza herufi kadhaa, na punde ukaanza kusikika mlio fulani hivi wa kumweka. Sasa ni wakati wa kazi. Alikuwa anazungumza pale tu miguu ya kuku, na huku alikuwa anabonyeza kitufe fulani, na punde ukaanza kusikika mlio wa kulipuka mabomu kwenye kambi ya jeshi ya Katindo, kambi ambayo ilikuwa inaongozwa na Brigadia Jenerali Denius Mwanawasa aka Papadeo. Mlipuko ule ulizua kizaazaa katika hii kambi ya Katindo, na usiku huo huo kukapigwa king'ora cha tahadhari, na huku filimbi zilikuwa zinapigwa kila kona ya kambi pia. Milipuko ile ilizua taharuki ndani na nje ya kambi, hasa katika maeneo ya jirani. Mara baada ya kulipua mabomu ambayo alikuwa ametega jana usiku, haraka haraka miguu ya kuku aliondoka pale, na huku alikuwa anakimbia alielekea katika upande ambao kulikuwa na pikipiki za abiria. Alipofika huko alimuomba bodaboda amuwaishe sehemu fulani. Bodaboda alitii, na huku alikuwa anapita njia za uchochoroni kama ambavyo alikuwa ameombwa na huyo mteja wake. Lengo lake miguu ya kuku kulipua mabomu usiku huo ilikuwa ni kumnyima kabisa nafasi Papadeo kurejea nyumbani kwake. Alikuwa anataka azushe kimuhemuhe na walinzi washindwe kabisa kumtoa pale kambini kwa wakati. Na ni kweli kabisa hicho ambacho alikuwa amepanga kilikuwa kimefanikiwa, kwa sababu wakati huko kambini wanahaha kujiokoa, yeye alikuwa kilomita chache kufika nyumbani ambako alikuwa anaishi Papadeo. Nishushe hapo, alikuwa anazungumza pale miguu ya kuku kumwelekezea dereva. Bodaboda ilisimama na kisha akalipa pesa, alafu alipiga hatua kuelekea katika upande mwingine, upande ambao kulikuwa na makazi ya kamanda Papadeo. Miguu ya kuku alitembea dakika chache na kufika mpaka nyuma ya ukuta. Huko alitoa vifaa alivyokuwa ameweka katika mifuko yake na kisha kuviunganisha haraka haraka. Vifaa vile vilizalisha bastora safi kabisa iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti. Alipohakikisha kwamba bastora ilikuwa imetimia vile ambavyo alikuwa anataka, alivua fulana yake na kisha kubakiwa na fulana nyepesi kabisa ya ndani. Ile fulana aliipitisha kwenye dimbo la maji na kisha alielekea kwenye nguzo ya umeme ambayo ilikuwa mita chache kutokea pale ambapo ulikuwepo ukuta. Ile nguzo ndiyo ilikuwa inasambaza umeme katika nyumba ambayo alikuwa anataka kuivamia usiku ule. Kwa kutumia nguvu kiasi, miguu ya kuku akarusha ile fulana yake na ile kwenda kutua kwenye nguzo ya umeme pale ambapo zinapounganikia nyaya. Na kwa sababu kulikuwa kumerushwa fulana ambayo ilikuwa na maji, basi ikaenda kuzinga maungio na umeme ukawa hautoki, na badala yake zilikuwa ni kama zimeunganishwa hasi na chanya kwa pamoja. Kilichofuata pale ilizuka shoti kubwa ya umeme Na umeme ulikatika kwenye nyumba ya Papa Deo. Haraka haraka miguu ya kuku akaruka na kuukwea ukuta mithili ya paka, na kisha alijiachia na kutua ndani ya uzio. Hakutulia, alijinyanyua kwa kasi na kisha kuanguka upande mwingine, na huku macho yake alikuwa anawakagua walinzi mmoja baada ya mwingine. Walinzi bado walikuwa na shangaa tu kukatika kwa umeme, na huku kukiwa na cheche katika nguzo huko katika upande wa nje. Miguu ya kuku alikuwa anahitaji nafasi kama hiyo adimu kabisa kwake. Kwa sasa haraka haraka alianza kuwapunguza kwa risasi moja moja bila kupoteza shabaha yake. Alirusha risasi zake na huku alikuwa anakimbia kwa kasi ya umeme. Sekunde kama 45 mbeleni alikuwa anatazamana na mlinzi mmoja ambaye alikuwa anashangaa wenzake vile ambavyo alikuwa anaanguka. Bila kuuliza, alimtandika ngumi kavu ya pua na kumvunja mwamba wa pua, na kisha akamtandika makofi mazito ya upande mmoja. Jamaa aliingiwa na wengi kama taira. Funguo za nyumba ziko wapi? Miguu ya kuku alikuwa anamuuliza pale swali yule jamaa. Hakuna mwenye funguo. Jamaa alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa hajui kabisa kama anajibu ama alikuwa anajitetea. Miguu ya kuku hakupoteza muda, alishika shingo yake na kisha kumvunja pale pale. Alafu alikimbia kama ninja na kwenda kwenye mlango. Alipachika plastiki bomu na kisha alisogea nyuma kidogo na kuacha mlango ukisambaratishwa. Haraka haraka aliingia ndani na kuanza kupanda ngazi kuelekea juu ya gorofa, na sekunde chache baadaye alikuwa anakatiza kwenye korido, na huku alikuwa anajaribu kukumbuka upande ambao kulikuwa na chumba cha Brigadia Jenerali Papa Deo. Ni kweli kabisa alikipata, na alipomulika mlangoni kwa kutumia penlight ambayo alikuwa nayo, aliona ulikuwa ni mlango wa kufunguliwa kwa password, na alikuwa ametegemea kitu kama hicho. Haraka haraka alitoa bomu jingine na kulipachika pale mlangoni, na kisha alisogea pembeni na kuacha mlango usambaratike wenyewe. Mara baada ya hapo sasa, miguu ya kuku aliingia ndani haraka haraka na kuyakumbuka maelezo ya Omega kuhusu chumba kile na mahali ambapo kulikuwa na ile kasiki ambayo alikuwa anatakiwa kuiba. Alielekea kwenye kasiki kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, na alipolipata aliingiza namba za siri kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na ni kweli kabisa kasiki lilifunguka. Haraka haraka macho yake yalianza kutafuta viboksi ambavyo vilikuwa vimeandikwa kilogramu 5. Kulikuwa na vikasha zaidi ya 10 na vyote vilikuwa na chuma kigumu. Alichagua viwili ambavyo viliwekwa alama za uzito na ndivyo ambavyo vilikuwa ni vikubwa kuliko hivyo vingine. Alivichukua haraka haraka na kisha kufunga kasiki, alafu alitoka na kushuka ngazi haraka haraka mpaka alipofika chini. Lakini sasa miguu ya kuku akajikuta alikuwa anapokelewa na mvua ya risasi. Haraka haraka aliruka na kuangukia kwenye sofa ambalo lilikuwepo pale sebuleni, na kisha aliangaza na kumuona mtu mmoja alikuwa ananyata kuingia ndani. Alijiinua kama tembo na kuruka sarakasi safi kabisa, na huku alikuwa anakwepa risasi ambazo zilikuwa zinaachiwa kama mvua. Alipotua chini, mikono yake iliyokuwa na nguvu ilikuwa imeshikilia kichwa cha mlinzi, na kisha alimzungusha kama tufe na kumtandika goti katikati ya mgongo na kumvunja uti wa mgongo, na kisha kumwacha akiwa na galagala tu kama kambare, na yeye akavifuata vikasha vyake na kutoka nje. Miguu ya kuku aliangaza huku na huku ili kusudi kuhakikisha usalama wake. Alipoona kwamba kulikuwa shwari na miili ya walinzi wanane ikiwa chini, alianza kuondoka kuelekea mlangoni kwa kutumia geti dogo, na kisha akajichanganya mtaani, na huku alikuwa anaacha balaa katika nyumba ya Papa Deo, ambaye muda huo alikuwa bize tu kuhangaika na mabomu ambayo yalikuwa yameripuliwa kule katika kambi yake ya kijeshi. Asubuhi ilimkuta miguu ya kuku akiwa amelala vizuri tu katika hoteli ya Rozano. Alifumbua macho yake taratibu na kutazama pale ambapo alikuwa ameweka vikasha vyake ambavyo alikuwa ameviiba jana usiku nyumbani kwa Papa Deo. Hakuamini kabisa kama kweli alikuwa amefanikiwa kuiba vile vikasha. Roho yake ilikuwa inatamani kuvifungua, lakini sasa kanuni yake nambari 6 ilikuwa na mnyima uhuru huo. Kanuni nambari 6 ya miguu ya kuku ilikuwa nasema hivi: usifungue wala usikague kitu chochote ambacho hujaruhusiwa kufanya hivyo. Alipoikumbuka hiyo kanuni yake, aliachana na hivyo viboksi na kisha aliamka na kuelekea maliwato. Alijiswafi vizuri na kisha alitoka na kuwasha runinga. Habari kubwa katika TV asubuhi hii ilikuwa ni mabomu kulipuka ndani ya kambi ya jeshi.
na huku kukiwa hakuna kifo wala majeruhi hata mmoja. Na kilichotokea kule nyumbani kwake Papa Deo hakikuwa kimegusiwa kabisa kwenye hizo taarifa za habari, na huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vimetoa ahadi ya kufuatilia chanzo cha huo mlipuko ambao jeshi lilikana kabisa kuhusika nao. Washenzi kabisa. Alikuwa anazungumza pale tu miguu ya kuku, na huku alikuwa anapiga kite kwa furaha. Aliingia tena mtandaoni na kutazama kama kulikuwa na mabadiliko yoyote ya ratiba ya waziri mkuu. Hakuona kama kulikuwa na mabadiliko na shughuli zilikuwa zinaendelea tu kama kawaida katika mji wa Goma. Alishusha pumzi na kisha aligeuka tena na kuvitizama vile vikasha viwili ambavyo vilikuwepo mezani. Kama nitaendelea kukaa navyo hapa, vinaweza kuniletea shida. Alikuwa anazungumza pale tu miguu ya kuku, na huku alikuwa anatafuta namna ya kufanya ili kusudi vile vikasha vipate kwa salama. Laila Tidinas, alijisemea vile tu kwa kulitaja hilo jina, na huku alikuwa anatabasamu kwa furaha mara baada ya kujiona alikuwa amelikumbuka jina hilo. Yaani kidogo tu nimsahau huyu binti. Alikuwa anazidi kuzungumza pale tu mwenyewe, na huku alikuwa anaviweka vizuri vile vikasha. Nimeviiba kwa baba, sasa nakwenda kuvificha kwa mtoto. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anaangua kicheko cha dharau. Alipomaliza kuvihifadhi alivyotaka, alichukua simu yake na kisha kumpigia Lailat. Hello Lailat. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku kwa bashasha mara baada ya simu kupokelewa huko upande wa pili. Hello, nani mwenzangu? Lailat alikuwa anauliza pale swali kwa mashaka. Ni mimi Tabo Francis Mkorofi. Miguu ya kuku alijitambulisha vile. Wow, jamani, tangu juzi nilikuwa najiuliza tu maswali kuhusu wewe. Mbona nilikupatia nambari yangu lakini bado hujanitafuta? Lailati alikuwa anazungumza vile kwa bashasha kubwa. Sasa mimi nakaribia kuondoka hapa Goma. Kwa hivyo nimeona nikutafute ili kusudi tu uzungumze kidogo. Na kwa kweli kabisa umefanya jambo la maana sana. Kwa sasa uko wapi? Niko hotelini kwa sasa. Vipi naweza kuja huko uliko ama? Lakini mimi kwa sasa niko ofisini kwangu hapa airport. Lakini sio jambo baya kama nitakutembelea ukiwa ofisini au? Basi sawa, kuna shida, karibu. Alikuwa anazungumza vile Lailati, na huku alikuwa anakata simu na kutabasamu. Nusu saa baadaye taksi ilikuwa inaingia katika uwanja wa ndege wa Goma. Dereva alilipa pesa yake na kisha kuondoka, na huku alikuwa anamwacha miguu ya kuku akiwa anaingia pale uwanjani katika upande ambao walikuwa wanapita wafanyakazi wa uwanjani pale. Alielekea moja kwa moja katika ofisi za uhamiaji na kuomba kuonana na mkurugenzi. Dakika chache baadaye aliruhusiwa kuingia kuonana na huyo mkurugenzi mara baada ya kuwa taarifa yake imepokelewa. Alibeba mizigo yake na kisha kuingia nayo ofisini kwa mkurugenzi wa uhamiaji. Alipokelewa kwa bashasha na Lailati ambaye huyu alikuwa amependeza katika sare zake za jeshi la uhamiaji. Kusema kweli kabisa, nimefurahia sana kukuona Tabo. Alikuwa anazungumza vile huyu binti kwa furaha, na huku alikuwa anampatia mkono miguu ya kuku. Hata mimi nimefurahia sana kukuona na nimekuletea zawadi pia. Miguu ya kuku alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anainama kufungua mfuko ambao alikuwa amefungia vile vikasha. Aliinuka na huku alikuwa ameshikilia kikasha cha shaba. Kikasha kile kilikuwa ni kidogo cha kutosha kiganjani. Alimpatia na kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa amekaribishwa. Lailati alipokea kile kikasha na kisha kukifungua. Ghafla akaruka na kupiga yowe la furaha, na huku alikuwa anakwenda kumkumbatia miguu ya kuku. Machozi ya furaha yalikuwa yanamtoka, asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa amepewa zawadi ya saa ya dhahabu tupu, saa ambayo gharama yake ilikuwa ni zaidi ya $1,000. Alikuwa ameletewa kitu ambacho alikuwa anafikiria kununua kwa muda mrefu sana, lakini sasa alikuwa anakosa wasaa wa kufanya kama hivyo.
Umejuaje kama napenda sana hii saa jamani? Lailati alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anakaa. Niliona kwamba nikuletee zawadi ambayo ingelikufaa ufurahie siku nzima ya leo. Na ni kweli kabisa jamani, kwa sababu nilikuwa nimefadhaika sana hapa, lakini sasa angalau nimefurahia sana. Alikuwa anazungumza pale Lailati. Waliendelea kuzungumza kwa dakika 10 zaidi, na kisha miguu ya kuku alisimama kwa ajili ya kuaga. Lakini pia kabla sijaondoka, kuna mzigo wangu hapa nilikuwa naomba unihifadhie hapa ofisini kwako. Nitaupitia siku ambayo nitakuwa naondoka kwa kutumia huu uwanja wako wa ndege. Yaani omba kingine Tabu. Hapa mzigo wako na kuhakikisha kwamba utakaa kwa usalama wote kwa 100% na utauchukua siku yoyote ambayo utakuwa unajisikia wewe. Basi nashukuru sana na ninakutakia kazi njema. Asante sana Tabu, na kwako pia. Alikuwa anazungumza pale Lailati na huku alikuwa anajishika kifua mara baada ya kuwa amebaki peke yake pale ofisini. Hakuamini kabisa kama duniani kuna vijana wana moyo namna kama ile. Alifungua ile zawadi kwa mara ya pili tena na kisha kuitazama. Alitabasamu na kuhisi kwamba alikuwa ameanza kumpenda yule jamaa. Alikuwa anajikuta alikuwa ameshaanza kumpenda. Lakini je, alikuwa anamjua huyu jamaa alikuwa ni nani? Wakati Lailati ambaye tunamjua kwamba ni mtoto wa Papa Deo anapambana tu na hisia za mapenzi juu yake, miguu ya kuku yeye alikuwa anaingia katika chumba chake katika hoteli ya Rozano. Mara baada ya kuingia alivua shati na kulitupia kitandani, na kisha alivuta begi ambalo lilikuwa kwenye uvungu wa kitanda na kisha kulifungua. Alitoa vipande vingi na kuviweka kitandani, na kisha alianza kuunganisha kipande kimoja baada ya kingine. Aliunganisha ndani ya dakika 5 mpaka ilipokamilika bunduki ya kudungulia. Alipomaliza alichukua risasi mbili ambazo alikuwa amebeba na kuziweka kwenye ile bunduki, na kisha alisogea nayo dirishani na kukunjua egemeo lake na kuiweka chini, na kisha yeye alikwenda kuchukua lenzi na kuja kuipachika kwenye bunduki na kuvuta kiti na kuketi. Alitazama saa yake na kuona kwamba ilikuwa ni saa 9 kasoro 10 za mchana, dakika chache kabla ya waziri mkuu kuhutubia wananchi hapa katika uwanja wa Angani. Alichukua kioo mbali maarufu kama darubini na kuanza kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale uwanjani. Mkutano ule ulikuwa ni wa kisasa na waziri mkuu alikuwa na mnadi mwanachama mtiifu wa chama tawala kwamba alikuwa anafaa kabisa kuongoza wananchi. Kabla ya waziri mkuu kusimama, aliyekuwa anazungumza alikuwa ni mwanachama mwenyewe ambaye alikuwa anaitwa Leti Kamirimana. Alikuwa anatangaza nia yake ya kugombea uwakilishi wa mji wa Goma na jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa jumla. Leti Kamirimana alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanatakiwa kuuawa. Na wakati Leti alipokuwa anahutubia, ilikuwa ni rahisi kumuondoa pale pale. Lakini sasa miguu ya kuku aliacha kwa sababu alikuwa anataka kufanya tukio kubwa zaidi ili kusudi kujipunguzia kazi. Majira ya saa 9 kamili za alasiri, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alisimama na kuanza kuhutubia wananchi, na nyuma yake alikuwa amesimama Tatu Banenga, mlinzi wake wa kuaminika. Ilikuwa ni kawaida tu kumuona waziri mkuu akiwa amesimamiwa na mlinzi kwa nyuma yake, kulingana na tahadhari ya mashambulizi wakati wote hapa katika mji wa Goma. Miguu ya kuku aliacha hotuba ikolee na kisha aliweka vizuri silaha yake na kuanza kusoma dira, na huku akiwa anaitoa kulia kuelekea kushoto na kushoto kuelekea kulia. Alinyanyua uso wake na kisha akaurejesha tena kwenye lenzi, na huku alikuwa amefinya jicho lake moja. Kutoka pale ambapo alikuwa amesimama waziri mkuu, kushoto kwake alikuwepo Leti Kamirimana akiwa amekaa na tabasamu pana katika uso wake, na kulia kwake waziri mkuu walikuwepo wapambe wengine wa chama, lakini nyuma ya waziri katika upande ule ule alikuwepo Tatu Banenga. Kwa hesabu za haraka haraka ilikuwa inatakiwa risasi ianze kulipata bega la waziri ili kusudi imfikie mlengo ambaye alikuwa nyuma yake. Katika bunduki kulikuwa na risasi mbili tu basi, na zilikuwa zinatakiwa kutumika hizo tu bila kuongeza nyingine. Miguu ya kuku alivuta lenzi mpaka alipokuwa Leti Kamirimana, Na kisha akahesabia ile muhitaji sekunde ngapi kuhamisha target ili kusudi azipate target zote mbili. Alivuta pumzi na kisha aliondoa usalama kwenye bunduki na kisha alimjaza Leti kwenye lenzi, na alipojaa tu aliacha risasi. Kabla risasi haijatua, tayari miguu ya kuku alikuwa ameshahamisha target na kuachia risasi nyingine. Hakutaka kabisa kujua majibu yatakayokuwa yatakuwa ni gani. Alianza kukunja bunduki yake na kuisambaratisha, na kisha aliweka vizuri kwenye begi na kuondoka katika hoteli ile. Alishuka chini bila kuwa na wasiwasi, na alipofika getini aliita taksi na kuomba apelekwe kwenye kituo cha daladala cha karibu. Dakika chache baadaye aliachwa kwenye kituo hicho cha daladala akiwa anasubiria magari ya kuelekea ndugu Watwana, na muda mfupi baadaye tayari alikuwa kwenye daladala, na huku alikuwa anashuhudia heka heka za gari za usalama na baadhi ya magari yakisimamishwa, lakini daladala zilikuwa zinaachwa zipite. Ni kwa nini daladala zilikuwa hazikaguliwi? Ni kwa sababu maofisa walikuwa wanaamini kwamba mdunguaji hawezi kutumia usafiri wa umma. Walikuwa wanajua kabisa kwamba atatumia usafiri wa dharura ili kusudi awahi kuondoka katika mji wa Goma. Lakini hesabu zao zilikuwa haziko sawa, kwa sababu mdunguaji alikuwa kwenye daladala na alikuwa hana wasiwasi kabisa. Miguu ya kuku aliingia katika hoteli ya La Pikes kule kule ambako alikuwa amefikia mwanzo, na huku akiwa na kofia kichwani. Na kwa sababu kulikuwa na mazoea tayari yamejengeka kati yake na mlinzi, hakuweza kukaguliwa. Alipita tu na huku alikuwa anatupiana maneno ya utani na mlinzi. Miguu ya kuku alielekea chumbani kwake ambako alijifungia na kujitupa kitandani, na huku alikuwa anaacha TV ikitoa matangazo ya kifo cha Leti Kamirimana, na huku akisema kwamba waziri mkuu alikuwa amenusurika kuuawa. Kitu ambacho hawakujua ni kwamba mdunguaji aliamua kumchapa risasi ya bega waziri mkuu ili kusudi risasi impate mlinzi wake wa nyuma. Risasi ile kweli kabisa ilikuwa na kufanya kazi iliyokuwa imetumwa, kwa sababu ililiponywa bega la waziri mkuu na kupitiliza mpaka kwenye mfupa wa bega la mlinzi wake. Risasi ilimvunja bega, lakini ilimpunywa waziri mkuu bila madhara makubwa. Zilikuwa ni hesabu ambazo zilikuwa zimepikwa na kupikika. Miguu ya kuku sasa alikuwa anajipongeza kwa kazi ambayo alikuwa ameifanya, kuwaondoa watu watatu kati ya sita ambao alikuwa anatakiwa kuwaondoa. Kwake ulikuwa ni ushindi mkubwa sana. Tumbo lilimuunguruma hapo ndipo sasa alipokumbuka kwamba alikuwa hajala tangu asubuhi. Haraka haraka alikwenda kuandaa chakula, na kilipoiva alianza kula mpaka alipojikuta kwamba alikuwa ameshiba. Aliinuka na kisha kuelekea bafuni. Alioga na kutakata vizuri, na kisha akarejea na kuanza kupanga mipango yake ya siku ambayo inafuata. Na bila shaka kesho kutakuwa na ulinzi mkali sana huko nje, na watu watakuwa wanakaguliwa ovyo ovyo tu. Alikuwa anajisemea vile tu miguu ya kuku, na huku alikuwa anakaa kwenye sofa na kuliegemea. Alikaa tu na kufikiria mpaka alipokuja kuondolewa katika fikra hizo na mlio wa ujumbe wa simu ambao ulikuwa umeingia. Alifungua simu yake na kukutana na jumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ulikuwa unatoka kwa Lailat akiomba kupigiwa, na ujumbe wa pili ulikuwa unatoka kwa mchungaji Emmanuel ambaye sisi tunamjua kama Bob Rando. Alikuwa na uhitaji huo ujumbe wa mchungaji Emmanuel kuliko kitu chochote. Kwa sasa akaufungua na kisha kusoma. Kesho majira ya saa 2 asubuhi tunakwenda kwa Kanjubai. Ulisomeka vile ule ujumbe ukiwa na maana kwamba kulikuwa na safari ya kwenda India saa 2 za asubuhi. Miguu ya kuku alikuwa anamuomba Bob Rando afuatilie habari zote ambazo zilikuwa zinatoka ndani ya hospitali ya Dei. Kwake ilikuwa ni taarifa njema sana na lengo lake lilikuwa limetimia. Hakuwa amemvunja bega yule mlinzi wa waziri mkuu kwa bahati mbaya, bali alimvunja kwa makusudi kabisa ili kusudi apelekwe hospitali kwa Dr. Swai. Lakini sasa alikuwa anategemea Dr. Swai angelishindwa kuunga mfupa wa bega kwa sababu alikuwa amempiga sehemu mbaya na ilikuwa anahitaji usaidizi mkubwa ili kusudi kuunga mfupa ule. Lakini sasa alijipatia tumaini kwamba atatumia njia nyingine endapo njia ya kusafirisha ingeshindikana. Kwa sasa kusikia kwamba kuna kusafirishwa kwenda India, mtego wake ulikuwa umeshakubali.
Alikuwa anamhitaji tena Lailati kufanikisha mpango wake. Kwa sasa alimpigia. Walianza kuzungumza kiurafiki, japo aligundua kwamba Lailati alikuwa amezama katika mahaba mazito na yeye. Siku zote alikuwa anapenda kutumia udhaifu ili kusudi kufanikisha hitaji lake. Na kwa sababu alikuwa anajua kwamba tayari alikuwa amefanikiwa kumteka binti Lailati, kwa hivyo alikuwa anahitaji kumtumia bila hata yeye kujua. Kuna kitu ambacho nilikuwa naomba unisaidie Lailati. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku. Nilikwambia wazi kabisa kwamba wewe kuwa huru kuniomba chochote kile. Kesho asubuhi naomba nipitie hapa hotelini. Nataka nikachukue mzigo wangu kwako niupeleke kwa mtu wa biashara. Hilo limepita kabisa Tabo. Na nitakupitia majira ya saa 1 asubuhi. Sawa, nashukuru sana. Basi nakutakia wakati mwema. Sawa, lakini usisahau pia kwamba kesho natamani tutoke dina. Sawa, nitafanya hivyo. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku na kisha simu ilikatwa, na kila mtu alikuwa anafurahia katika upande wake kuzungumza na mwenzie. Lakini kila mtu alikuwa anafurahia kwa kitu tofauti. Lailati alikuwa anafurahia kumweka karibu miguu ya kuku, lakini miguu ya kuku yeye alikuwa anafurahia kupitishwa mtaani bila ukaguzi. Miguu ya kuku alipumzika tu, na huku alikuwa ameshapeleka kilio nyumbani kwa Leti pamoja na wafuasi wake. Majira ya saa 1 za asubuhi yalimkuta miguu ya kuku alikuwa nje ya geti la hoteli. Alikuwa amebeba begi lake mgongoni kama mtu ambaye alikuwa anakwenda kwenye kazi za ujenzi. Muda mfupi baadaye gari mbili za serikali zilisimama kando yake. Alishuka Lailati na huku alikuwa na tabasamu mwanana. Aliposhuka walinzi nao walishuka na kumfuata nyuma. Walisalimiana na kisha alipanda kwenye gari moja na safari ya uwanja wa ndege ilianza pale pale. Ni kama tu vile ambavyo alikuwa amewaza ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na ukaguzi mkubwa sana katika magari yote mtaani, na huku watu ambao walikuwa wanashukiwa wakiwekwa pembeni. Gari ambalo walikuwemo lilikuwa linaruhusiwa kupita kwenye kila kizuizi na lilikuwa linapita bila kukaguliwa. Na huo ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kwake miguu ya kuku. Alikuwa anafurahia tu kimoyomoyo na huku alikuwa anamcheka Lailati. Miguu ya kuku alikuwa hajawahi kabisa kuwa na mapenzi na mwanamke yoyote ule, na sababu hajawahi kuzisema hadharani. Lakini sasa alikuwa anajua kuwatumia wanawake kila pale ambapo alikuwa anahitaji kufanya hivyo. Majira ya saa 2 kasoro waliingia katika ofisi za uwanja wa ndege wa Goma. Miguu ya kuku alishuka na huku alikuwa na begi lake. Alikuwa anafuata Lailati nyuma, na nyuma zaidi kulikuwa na walinzi wake. Lailati hajawahi kujua kabisa kilichokuwa kwenye ile begi kilikuwa na kitu gani, na laiti kama angelijua kwamba ulikuwa ni mzigo ulioibiwa nyumbani kwa baba yake Papa Deo, basi hakika angelijuta kumjua huyu miguu ya kuku. Waliingia ofisini na huku walinzi walikuwa wanaachwa nje. Walipoingia, Lailati alimpatia mizigo yake bwana miguu ya kuku, na kisha walipiga stori za hapa na pale. Wakati walipokuwa wanazidi kupiga stori, simu ya Lailati ilianza kuita na kisha alipokea. Alizungumza kidogo na kisha akasimama. Samahani Tabo, naomba nisubiri mara moja na kwenda hapo nje kushughulikia jambo fulani hivi. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasogeza kiti pembeni na kuondoka. Na hiyo ndio ilikuwa ni nafasi ambayo Tabo alikuwa anaitaka. Haraka sana alifungua begi lake na kisha kutoa vilivyokuwemo kwa kasi ya ajabu na kisha akaviunganisha. Dakika moja tu ilitosha kuiunganisha ile silaha, na kisha alitoa risasi mbili na kuziweka. Alivuta pazia ambalo lilikuwa nyuma ya kiti cha Lailati na kubaki alikuwa anatazamana na dirisha lililokuwa na vioo vyeupe. Alivuta kioo kimoja pembeni na aliweza kuona barabara ya kurukia ndege. Alitega bunduki yake na huku alikuwa ameifunga kiwambo cha kuzuia sauti. Dakika chache baadaye aliiona ndege ambayo ilikuwa inamilikiwa na hospitali ya Dei ikianza kungurumisha injini yake kwa ajili ya kuruka. Yeye alikaa tayari, na ilipoanza kukimbia alifyatua risasi moja ambayo ilikwenda kupasua kioo cha dirisha. Na ndege hiyo ilipoanza kupaa kwa shabaha ya ajabu kabisa, miguu ya kuku aliweza kuchapa risasi tairi ambayo ilikuwa imeshaanza kujikunjia kwa ndani. Kama wasipofia angani.
basi watakufa wanapotua. Alikuwa anazungumza pale tu miguu ya kuku, na huku alikuwa anaanza kuvunja vunja bunduki yake kwa kasi kubwa. Dakika moja tu ilitosha kuirejesha bunduki kwenye begi na huku ikiwa vipande vipande. Alipomaliza alirudisha dirisha na pazia lake na kurejea kukaa kwenye kiti, na huku alikuwa anaamini risasi zake zitatoa majibu muda mfupi utakaofuata. Kikawaida ndege ikipata hitilafu yoyote angani, rubani huomba kushusha ndege hata kama hakutakiwa kushuka kwenye uwanja ambao alikuwa ameomba kwa dharura. Kwa sasa baada ya miguu ya kuku kupiga risasi dirishani, alikuwa anaamini kabisa kwamba lazima rubani ataomba kushuka kwa dharura kama atawahi kugundua, na atakaposhuka ataruhusu tairi zitangulie, lakini kama tairi hazitachomoka itabidi ndipo ajali itokee. Na ni kweli kabisa hicho ndicho kilichotokea kwenye ndege ya Day Hospital, ndege ambayo ilikuwa imewabeba Dr. Swai pamoja na Tatu Banenga ambao walikuwa na kwenda India kwa ajili ya matibabu ya bega, na huku wakiwa na wauguzi wengine pia. Mara baada ya dakika 30 Laila ndio alikuwa anarejea, na huku alikuwa ni mtu mwenye tabasamu usoni. Samahani, nilikuwa na kikao na maofisa, kikao cha kila asubuhi. Lailati alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Walizungumza mambo mengi sana, na kisha miguu ya kuku aliaga na kuondoka zake. Lakini kabla hajaondoka, Lailati alimuita dereva wake na kumwambia kwamba ampeleke kokote miguu ya kuku kwa siku hiyo. Lakini miguu ya kuku alikuwa anataka kufika salama katika hoteli ya La Pax na sio vinginevyo. Dereva ni kweli kabisa alifanya kazi yake na kumpeleka hotelini, lakini bado mtaani ukaguzi ulikuwa ni mkubwa sana. Miguu ya kuku alifika salama kabisa hotelini na kumruhusu dereva aondoke. Yeye akaingia ndani ya chumba chake na kujifungia. Mchana vituo mbalimbali duniani vilikuwa vinaripoti kuanguka kwa ndege ambayo ilikuwa inamilikiwa na hospitali ya mkoa wa Kivu Kaskazini, hospitali ya Dei. Taarifa zilibainisha kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ndani ya ndege na alikuwa amepona. Wote walikuwa wamefariki dunia. Washenzi kabisa. Alikuwa anajisemea vile tu miguu ya kuku, na huku alikuwa analala chali kitandani. Baadaye aliamka na kuchukua simu yake. Alimtafuta mchungaji Emmanuel maarufu kama Bob Rando. Naondoka usiku wa leo, naomba kutumia usafiri wako. Alikuwa anazungumza vile. Sawa, naandaa sasa hivi na wakati wote walinipigie. Bob Rando alikuwa anajibu vile upande wa pili na kisha kukata simu. Mara baada ya kuwasiliana na Bob Rando, alifuata begi lake la nguo na kisha kupanga vitu vyake vyote, na kisha alichukua begi ambalo lilikuwa na silaha na kulifungua. Alitoa bomu la plastiki na kisha kutoa kipini, akalifunga vizuri na kurudisha pale ambapo alikuwa ametoa. Alichukua bastora na kisha kujaza risasi za kutosha, akaifunga na kiwambo cha kuzuia sauti. Alilala na huku ushahidi wote alikuwa anauweka kwenye begi moja. Majira ya saa 3:30 za usiku, miguu ya kuku aliamka. Alikwenda bafuni kunawa uso na kisha akarejea na kuchukua begi lake na kuliweka mgongoni, na kisha alichukua barakoa na kuvaa usoni. Alilichukua lile begi lililokuwa na silaha zote na kusogea nalo dirishani, na kisha akaliruhusu lile bomu ambalo alikuwa ameliweka alianza kufanya kuhesabia dakika. Alipomaliza alitazama katika upande wa chini wa ile hoteli. Aliona kulikuwa na gari 8 zilikuwa zimeegeshwa, na huku walinzi wasiokuwa na idadi walikuwa wameizunguka hoteli. Miguu ya kuku alikuwa anataka kuanzisha timbwili, na huku akiwa na nia ya kumuua Papa Deo ambaye alikuwa ameigeuza ile hoteli kama makazi yake tangu nyumbani kwake kuvamiwe na jeshini kulipuke kwa mabomu. Lakini pia hakuwa na imani kabisa na maisha yake, kwa sababu wenzake tayari walikuwa wameshakufa vifo tatanishi. Kitu ambacho hakujua ni kwamba mtu wa roho alikuwa hapo hapo hotelini akiwa chumba kimoja pembeni ya kile ambacho alikuwa analala yeye. Wakati Papa Deo akiwa ameshikilia roho juu juu, miguu ya kuku alikuwa anahesabia tu walinzi kule nje. Walikuwa ni wengi sana. Lakini sasa alikuwa anaamini kabisa kwamba lile bomu lilikuwa ni kubwa na lilikuwa na madhara makubwa pia. Wacha tucheze, Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku, na huku alikuwa anatupa lile begi lake kuelekea chini, usawa ule ule ambako kulikuwa na magari ya Papa Deo pamoja na walinzi wake. Sekunde chache baadaye mlipuko mkubwa ulitokea na kuleta mtikisiko mkubwa kwenye hoteli nzima. Taharuki iliwajaa wateja waliokuwa vyumbani, huku wale ambao walikuwepo chini wakiwa wameonja umauti. Japo haikuwa kwa wengi kama ambavyo ilikuwa kwa walinzi, ambao hawa walikuwa katika upande wa kupaki magari na wengine walikuwa katika mlango mkubwa wa kuingilia pale hotelini. Miguu ya kuku tayari alikuwa ameshapiga mahesabu yake namna gani ambavyo ataweza kuwa ndani ya muda kabla wanajeshi waliokuwa kambi ya Katindo hawajafika pale hotelini kuongeza nguvu. Alishapiga mahesabu yake kwamba ilikuwa na wahitaji kutumia dakika 6 kuweza kutoka Katindo mpaka kufika pale hotelini, huku yeye akijipatia dakika 3 tu za kufanya kazi yake na kumaliza. Mara baada ya mtikisiko kutokea na kuzua taharuki pale hotelini, yeye hakujali kabisa huo mtikisiko. Haraka haraka alifungua mlango na kwa kasi alitokeza, na huku alikuwa anaserereka kwenye sakafu mithili ya mchezaji ambaye anashangilia goli la ushindi. Wakati bwana miguu ya kuku anaserereka, mkono wake uliokuwa na bastora ulikuwa una kazi ya kuhesabia walinzi, na huku kila mlinzi ambaye alikuwa anahesabiwa alikuwa anakwenda chini mara moja bila kutarajia. Hakuna ambaye alikuwa ametarajia uvamizi wa namna kama ile, na ukichanganya na mlipuko waliokuwa umetokea, basi walinzi walijikuta wakiwa hawana la kufanya, na wengine walikuwa hawajui kabisa silaha zao zilikuwa zimedondokea wapi. Miguu ya kuku yeye alikuwa anazidi kuhesabia tu vichwa kwa kasi kubwa, na huku wengine akiwapiga kwa mateke mazito na kuwasindikiza kwa risasi. Bastora yake ilishiwa risasi. Haraka haraka alichukua bunduki ambayo ilikuwa na mwaga risasi kama njugu. Alipiga risasi ambazo hazikuwa na idadi mpaka alipohakikisha walinzi walikuwa wamelala chini bila uhai. Mara baada ya hapo sasa alitupa pembeni silaha zake ambazo hazikuwa na risasi, na kisha alipaa juu na kuupiga teke mlango ambao alikuwa amekusudia, na mlango wote ulisambaratika. Haraka akajirusha kama kambare, na huku alikuwa anakwepa risasi ambazo zilikuwa zinamwelekea yeye kutokea kwa mtu ambaye alikuwa anapiga risasi hizo. Kwa kasi miguu ya kuku aliinuka na kisha kwenda kumvaa yule mtu ambaye alikuwa anarusha risasi kiuoga uoga. Walipiga mweleka wote chini, lakini kwa sababu alikuwa ni mjuvi wa hiyo michezo, aliweza kusimama tena haraka na kisha kumnyanyua mtu wake. Alimtandika vichwa vitatu vya haraka haraka na kisha akampiga tena mweleka mpaka chini na kumwinua. Alafu akamtandika kifuti cha tumbo na jamaa alitapika maji matupu. Miguu ya kuku hakutosheka, alimuinamisha na kisha kumpiga katikati ya uti wa mgongo kwa ubapa wa kiganja chake, na ukasikika mvunjiko wa kitu, na huku jamaa akiwa analia kwa uchungu mkali. Lakini bado miguu ya kuku hakuridhika. Alishikilia kichwa na kisha kumpigiza ukutani, na jamaa alikwenda chini akiwa kibudu. Miguu ya kuku alikuwa ametumia dakika 4, tofauti na hesabu zake kwamba atatumia dakika 3. Haraka haraka alitoka ndani ya kile chumba akimwacha mwanamke mmoja ambaye alikuwa kitandani akiwa analia. Mwanamke yule alikuwa ni Tasinizia ambaye alikuwa ameshuhudia kifo cha mbebe wake Brigadia Jenerali Dinas Mwanawasa aka Papa Deo. Miguu ya kuku ambaye alikuwa amevaa gloves ili kusudi kutoacha alama, alivua barakoa yake na kisha kuiweka mfukoni, na kisha alitumia ngazi kushuka kwa kasi kubwa, na huku alikuwa anawapita watu wengi ambao walikuwa wanakimbia kujiokoa mara baada ya mlipuko ule kuwatetemesha. Miguu ya kuku alipishana na baadhi ya walinzi ambao walikuwa wanapanda kuelekea juu, na dakika 2 zilimfikisha chini mara baada ya kushuka jengo refu. Akajichanganya na watu ambao walikuwa wanapiga makelele, na alifanikiwa kutoka nje kabisa, na huko alikuwa anapishana na magari ya jeshi yakiingia pale hotelini kwa fujo. Alipofika nje alianza kukimbia kwa kujichanganya mtaani, na huku alikuwa anawasiliana na Bob Rando ambaye huyu alimwelekeza sehemu ya kumkuta. Miguu ya kuku alikimbia kwa dakika kama 15 na hatimaye alifika salama sehemu ambayo haikuwa na heka heka nyingi. Alisimama na kisha kumpigia simu Bob Rando ambaye hakuchukua muda mrefu akawa ameshafika pale. Alipanda kwenye gari na huku bado alikuwa na kibegi chake mgongoni, na gari iliondoka kwa kasi kubwa kuelekea katika mtaa wa Lac Lamek. Dakika kama 10 baadaye walikuwa wanaingia kwenye nyumba nzuri ya kifahari. Haraka haraka miguu ya kuku alishuka na kumfuata Bob Rando ambaye alikuwa ametangulia.
Walikwenda kupanda kwenye helikopta ambayo ilikuwa kwenye uwanja mpana wa nyumba ile. Bob Brando alimpatia maelekezo rubani wake na kumruhusu miguu ya kuku aongozane na huyo rubani mpaka atakapoachwa na kuendelea na safari yake. Bob Brando alishuka na ile helikopta ilipaa. Alibaki alikuwa anatikisa kichwa tu kwa sababu alikuwa anamwamini sana miguu ya kuku, lakini hajawahi kudhani kwamba ana balaa kubwa namna kama ile. Mtu mmoja alikuwa ni zaidi ya jeshi la watu 100. Wiki moja baadaye, Dar es Salaam, Tanzania. Mtu mmoja akiwa na begi mgongoni kwake alikuwa anatembea kwa kasi kubwa akitokea maeneo ya Ilala Boma. Hakuwa anajali kabisa jua kali wala hakujali joto katika mwili wake. Mtu yule aliishia katika jengo la mauzo ambapo alipitiliza moja kwa moja mpaka ghorofa ya 5. Huko aliingia kwenye ofisi za madini na maduka ya simu ambazo zilikuwa kwenye hiyo ghorofa. Alipofika alisukuma mlango na kisha kuingia, na kisha akaupita ukorido mwembamba na kutokea kwenye ofisi nyingine nzuri kabisa za kisasa. Aliingia kwenye ofisi hizo, alipokelewa na watu watatu ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi. Amesharejea. Jamaa mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anasimama na kupiga makofi, na wenzake nao pia walifuata. Balaa lako tulikuwa tunalishuhudia kwenye TV. Kila siku ilikuwa ni lazima tuone balaa lako. Hakika unafaa kabisa kuwa miongoni mwa boys among men. Alikuwa anazungumza vile Arfawani na huku alikuwa anatabasamu. Mzigo wenu nimefanikiwa kuupata. Miguu ya kuku alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaweka begi mezani. Haraka haraka lilikuwa na kufunguliwa. Wote hawakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Vikasha viwili vilikuwa vinawatazama kwa hamasa. Na kwa hakika kabisa unastahili pongezi kubwa sana kijana. Huu mzigo una mali kubwa sana tulioipigania. Na mwisho wa siku tulidhulumiwa na hao jamaa wote waliowapuruni. Alikuwa anazungumza pale Omega na huku alikuwa anakuna kichwa chake. Lakini hata wao pia bado walikuwa wanawatafuta nyinyi. Nilipokelewa mpakani na mtu mwenye picha zenu na alikuwa anauliza makazi yenu yako wapi. Kiufupi ni kwamba alikuwa anapeleleza. Huyo mtu nilimwacha hai kwa sababu hakuwa katika orodha ambayo mlinipatia, na jina lake anaitwa Kamanda Zibwabanda. Alikuwa anazungumza vile miguu ya kuku. Da, aise, huyo tulimsahau. Lakini sisi hatutishwi. Kapumzike na tutakupatia kazi yake siku nyingine, kama tu tukigundua anaendelea kutufuatilia. Alikuwa anazungumza vile Arfawani na huku alikuwa anatabasamu. Miguu ya kuku alikuwa anatamani kujua chanzo cha huo mtafutano kati ya hawa watu kilikuwa ni nini. Lakini sasa kanuni yake namba 2 ya kazi ilikuwa inamzuia. Kanuni hiyo ilikuwa nasema kwamba usiulize chanzo, pokea kazi na ufanye kazi. Na daima alikuwa anasimamia hizo kanuni za kazi yake. Hakutakiwa kabisa kujua hawa jamaa walikuwa na ugomvi gani. Kile ambacho alikuwa anatakiwa kufanya alikuwa ameshafanya, na walikuwa ni wakati wa kuachana na hawa watu na kuendelea tu na maisha yake. Miguu ya kuku alisimama na kisha kuondoka bila hata kuaga. Aliwaacha wazee wale wakiwa wanakata mayenu kwa kupata vikasha vya madini ambayo thamani yake ilikuwa ni zaidi ya bilioni 400 za Kitanzania. Msikilizaji, na hii ndiyo tamati ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mdunguaji wa Goma. Ulikuwa nami Felix Mwenda wa hapa Simulizi Mix, na nikukaribisha katika simulizi zijazo ambazo zitakuwa ni nzuri sana katika mwaka huu wa 2025.